Na mfuko wa fedha wa Benki ya Dunia. Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid amesema katika kupambana na malaria Zanzibar, wizara itahakikisha dawa za malaria zinapatikana bure katika vituo vya afya kote nchini. Amewataka wananchi kuvitumia vyandarua hivyo ili kumaliza malaria, ambapo kupitia uzinduzi huo kila mama mjamzito na watoto wenye umri wa mwaka mmoja watapata vyandarua bila ya malipo.
Maeneo yenu lazima muangalie nani anauza dawa. Nalisema hilo kwa sababu mwaka juzi, mwaka jana, hasa mwaka juzi tulianza na bajeti ya bilioni 4 ya madawa. Mwaka huu tunamaliza na bilioni 10 za kununulia madawa. Ni aibu ukienda hospitali ukaambiwa hakuna dawa, zile essential drugs ambazo serikali imesema inazinunua. Ziko nyingine serikali imesema hainunui, lakini zile za lazima kabisa zinanunuliwa na serikali. Lakini nimekwenda pharmacy mimi nikanunua dawa ya uzazi wa mpango na risiti ninayo, kuonesha kwamba serikali pamoja na kwamba inaleta dawa, lakini bado kuna wajanja wachache wanatumia fursa hiyo vibaya, wanauza dawa hizi. Na hata nimewahi kusikia viongozi wengine wakisema wewe unapiga kelele tu, dawa hizi hazipo. Dawa zipo, dawa zipo, ila kuna matumizi mabaya, hakukuwa na usimamizi mzuri, watu wanaziuza dawa kwenye maduka kinyume cha taratibu. Naomba sana, nawaomba ndugu zangu masheha, mnaishi na watu huku chini, DC hupo hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tunafanya ugatuzi kupeleka vituoni huko sasa huduma. Kunahitaji usimamizi wa kutosha kabisa kuhakikisha kila ambacho serikali imesema inatoa basi tuseme inatoa na imepatikana.
Mkuu wa huduma za uchunguzi wa vimelea vya malaria Zanzibar, Dr. Safia Mohamed Ali amesema Zanzibar imefanikiwa kiasi kikubwa kutokomeza maradhi hayo, hivyo ni jukumu la wananchi kupima afya wakijibaini kuugua homa ili kutambua kuwa iwapo hawaugui malaria.
Hali kwa hivi sasa iko nzuri.
Jinsi ambavyo mama amesema, lakini ukiangalia vizuri ile igizo inaonyesha kabisa yule baba hakuwa na elimu ambayo mama aliweza kuipata kliniki, kwa sababu sasa hivi kuna umuhimu sasa wa sisi wanaume kuweka utaratibu wa kuwapeleka wake zetu kliniki, kwa sababu kliniki sio ya mama.
Tatizo kubwa linalotufika jamii bado haijaikubali hii hali iliyokuwa nayo, kwa sababu jamii bado wanaona kwamba kila ukiwa una homa ni malaria. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa kwa jamii kwamba kuyakubali matokeo. Na ukiangalia kwamba watoto waliozaliwa mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka sasa hivi kuna watoto hawajapata hata kuugua malaria.
Sasa hivi kliniki ni ya mama, baba pamoja na mtoto. Hivyo unapompeleka mkeo kliniki unapata kujua maendeleo yake, unapata kujua taratibu mbalimbali ambazo atakuwa amepangiwa kule kliniki.
Leo nimemtoa damu katika viwanja hivi, mtoto ana miaka 17 na ananiambia hajawahi kuugua malaria wala hajui nini malaria.
Kwa hiyo baba huyu.
Wananchi wameelezea kufarajika kwa kupatiwa chandarua na kutoa wito kwa wengine kuvitumia vyandarua hivyo.
Mimi nimefarijika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni kweli dhana kubwa ya wananchi wengi wanadharau vyandarua, lakini kwa upande wangu mimi nimefarijika sana kwa sababu ni mtumizi mzuri wa vyandarua. Tena ni mzuri sana kwa sababu hata tu kikiharibika kimoja basi nafanya jitihada za ziada. Lakini sasa kuona leo Wizara ya Afya imetupatia na imetoa vyandarua hivi, kwangu mimi nimefarijika sana kwa sababu kweli najua wanatujali wananchi wao, na kuna kutupenda pia, kwa sababu na kama wao wanatupenda na kutujali.